Miaka ya sasa mwaka wa tatu, tuko mwaka wa pili sasa, sisi ndio ni waratibu wa umoja wa dini mbalimbali Tanzania, ukimaanisha Wakristo na Waislamu. Na hapa wako viongozi wetu wa dini ambao sasa hivi wamekusanyika hapa pamoja na baadhi ya waumini kuadhimisha kumbukumbu la miaka 70 ya tamko la haki za binadamu tangu lilipotolewa mwaka 98. Wanajaribu kuona mchango wao kama dini wa kutetea, kuelimisha jamii na kulinda haki za binadamu. Tumewakusanya hapa kwa nafasi zao wanavyoshirikiana kwa pamoja, BAKWATA, TEC na CCT, Wakristo kwa Waislamu. Haki za binadamu zimewafanya wajisikie wao ni wamoja, ni ndugu katika kumwenzi binadamu katika utu wake na hadhi yake, na pili kuhakikisha kwamba huyu binadamu vile vile ambaye wanamhubiria neno la Mungu kutoka kwenye Biblia na Qur'ani, mwanadamu huyu pia ni kiumbe wa pekee ambaye lazima haki zake ziheshimike. Viongozi wetu wa dini wana mengi ya kuwaeleza Watanzania, hasa katika kipindi ambacho tunataka haki za binadamu ziheshimike kwa kila binadamu.
Jambo hili la miaka 70 ya azimio lile la haki za wanadamu, na leo tumekusanyika hapa viongozi wa dini kwa maana ya kuangalia nafasi ya taasisi za dini katika kulinda, kuheshimu na kuhakikisha tunalipeleka mbele na kuelimisha zaidi jambo hili la haki za wanadamu. Ni jambo muhimu na ni jambo kubwa sana. Sisi katika Uislamu tunazungumzia siku zote kuhifadhi na kulinda zile tunazoziita dharura tano, kwamba tunatakiwa kuhifadhi dini, tunatakiwa kuhifadhi akili, tunatakiwa kuhifadhi nasabu, tunatakiwa kuhifadhi mali, lakini pia tunatakiwa kuhifadhi heshima na thamani ya mwanadamu popote pale alipo. Kwa hiyo la msingi na kubwa ni hilo tu, kuwakumbusha, kutumia nafasi hii kuwakumbusha viongozi popote pale walipo umuhimu wa kuyasimamia haya, umuhimu wa kuelimisha. Kwanza, haki ya mwanzo kabisa ya mwanadamu ni kujua thamani yake, kujijua yeye ni nani na thamani yake na vile ambavyo Mwenyezi Mungu amempa. Akijua thamani yake na vile alivyopewa na Mwenyezi Mungu akavilinda kisawasawa, hiyo ndo haki yake ya mwanzo ya msingi anayotakiwa kuwa nayo. Lakini la pili ni kutengeneza na kufundisha kile kinachoitwa empathy, kwamba kila mmoja amuone mwenzake kama yeye, maumivu ya yule aone ni maumivu yake. Kwa njia hiyo, haki nyingine zote zilizobaki za wanadamu ambazo zinatakiwa zisimamiwe itakuwa ni wepesi kuzifanya baada ya haya mawili kukamilika.
Katika dini yetu ya Uislamu na katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, tumekuwa tukihamasisha sana kabisa kuhakikisha kwamba jamii zote zinaishi kwa kufuata misingi ya binadamu. Uislamu umekuja kuhimiza namna gani utu wa binadamu unaheshimiwa, namna gani thamani ya mwanadamu inaheshimika. Lakini pia dini yetu ya Uislamu ni dini ambayo inazuia mtu mwingine kumdhuru mtu mwingine. Dini yetu ya Uislamu inazuia zile mila potofu ambazo zinapingana kabisa na misingi ya utu wa binadamu. Niombe taasisi ya sheria duniani, niwaombe wale watu wanaotetea haki za kibinadamu. Kuna haki nyingine ambazo huwa zinasemwa kuwa ni haki za kibinadamu, lakini si haki za kibinadamu, bali ni haki za kudhalilisha utu wa binadamu. Ni kama vile ndoa za jinsia moja, wanawake kwa wanawake au wanamume kwa wanamume. Ni jambo ambalo halifai kabisa, ni jambo ambalo tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunaliondoa katika maisha ya kawaida ya wanadamu, kwani ni jambo ambalo linamudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tunahitaji kuona kwamba watoto wanaoishi katika mazingira magumu kama kanisa na tunafanya mambo hayo, maana wapo watoto ambao wametendewa vibaya na wamekuwa kule mtaani, na jina ambalo tunawapa kwa kweli sio zuri, ambalo wakati mwingine tumelizoea, watoto wa mtaani. Maana yake ni nini? Hatuna watoto wa mtaani, hawapaswi kuwa watoto wa mtaani. Na kuwa na watoto wa mitaani inaashiria ya kwamba katika familia zetu, katika ndoa zetu, kuna mambo ambayo yanayofanyika Yanayozalisha hawa watoto tunaowaita watoto wa mtaani, jina ambalo mimi nisilipendi kwa kweli. Kuwaita watoto wa mitaani maana yake ni kwamba tumewatenga, tumewabagua, hatuwaoni kama sehemu ya jamii. Na zipo familia ambazo tunajua kabisa kwamba watoto hawa wanaweza wakaishi na wakasaidiwa katika mazingira na kuwa raia wazuri wa nchi yetu. Kwa hiyo hili nalo tunahitaji kulifanyia kazi kwa nguvu zetu zote, kuona ya kwamba nyuma yetu tutakapoondoka katika kipindi kizazi chetu, tuache watu ambao watasimamia haki za binadamu. Maana haki ya binadamu inaanza na mimi kama mtu binafsi, matendo ninayoyafanya hata katika ndoa zetu, mahali pale ambapo tupo, mambo tunayoyafanya tuhakikishe ya kwamba yasiwe mambo yatakayozalisha watoto wa mitaani.